Hatimaye Nandy amefunguka sababu za msanii wake kuondoka kwenye lebo ya The African Princess. Huyu tunamfahamu kwa jina la Yammy. Story kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba Yammy alikuwa anatoka kimapenzi na Billnass, na hizo tetesi zikawa kubwa zaidi, na ndicho chanzo ambacho tunaambiwa kwamba ndio sababu ya Nandy kumuondoa pale Yammy, na Nandy ndio aliyemsainisha pale Yammy, kwa sababu kinachoendelea ni kwamba ile lebo sio kwamba ni ya Billnass, ile lebo ni ya Nandy, ndio maana inaitwa The African Princess. Sasa leo Nandy amefunguka mwenyewe na kuyaweka wazi hayo mahusiano ambayo tulikuwa tunayafahamu au tulikuwa tunayasikia ya Billnass pamoja na Yammy. Huyu hapa Nandy anatuambia kile ambacho kimesababisha yeye kumuondoa au kuondoka kwa Yammy kwenye lebo yake, na ukweli kuhusiana na penzi ambalo lilikuwa linasemekana kwamba Billnass alitoka kimahusiano na Yammy. Kwa muonekano wa Yammy na hiki ambacho tunakisikia, wengi waliamini na mimi pia naamini, ila acha tumsikilize Nandy mwenyewe anachokisema ukweli wa haya.
Tanzania Princess. Tajiri.
Nani anataka mlango?
Tajiri, mambo vipi?
Nani? Poa. Sio pamoja nimsikize nani? Nani yuko mlangoni? Amfungulie kufunga mlango. Mtoto wangu yuko mlangoni. Ehe.
Haya, we bibi amekusibu yapi?
Yapi? Mimi sielewi. Si nini? Tumemaliza tu vizuri.
Sasa kusema mambo ya Billnass, maka unajua sio nimesikia muda mrefu. Billnass sikatembea na Yammy. Mimi kila nikikwambia jamani, hapana, nitamuuliza Nandy hata huyu wangu.
We, Naya nitakupiga. Stop. Ah, we. Hamna kitu kama hicho. Hi, jamani. Yule kule babes ana nini? Bibi anamwaga mtoto jamani.
Ja, ndio uzazi huo.
Juma, umesikia?
Eh.
Hamna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Yani 100% hakuna kitu kama hicho. Unajua lebo kama lebo, tuko nasubiri tufanye party ya kumwaga.
Mm. Eh.
I think ndo tungeongelea yani kwa ukubwa. Lebo yangu mimi kama lebo yangu, umenielewa, jinsi ambavyo mikataba yetu ilivyo, msanii akifikisha sehemu fulani, umenielewa, mimi nakuwa tunapiga wawekezaji wakubwa zaidi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa mfano kama Yammy sasa hivi ni mtu ambaye sasa hivi anabidi sasa afike kwenye hizi level zetu sisi, umenielewa?
Ni kweli. Mm.
Sasa ni mjasiriamali, umenielewa, na vitu vingi bado anajitafuta. Nahofia sana kumkosha mtu, unajua mbeleni ataona kama labda mbona huyu anaendelea alafu mimi siendelee, au labda mbona ingebidi afanye hivi hafanyi, umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo napenda ni mkabidhi sehemu tofauti, umeona, ili aweze kukua zaidi, kwa sababu tawi lake ni The African Princess.
Mm. Mm.
Popote atakapoenda atasema The African Princess, atamtaja Nandy kwa kama kumwongoza.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia na watu sahihi ambao anaweza kufanya nao kazi, ambao anaweza kumfikisha, anaendelea na huku bado tunampa msaada, kwa sababu anapoenda kufanya vizuri na ndivyo anavyotangaza The African Princess. Hayo ndio yalikuwa ni makubaliano yetu.
Sasa wao wana yani wao sasa wamewaza nini mpaka jamani, wamewaza nini mpaka kusema kwamba hivyo eti Nandy Billnass katembea na ndio maana umemfukuza wivu wa mapenzi, sijui kimeenda alafu si mara moja, mara tatu.
Sasa yes, mimi si tumeonaga tangia hata tangia Yammy anatoka na sasa angalia hapo anakwambia Yammy sije kama si mume wako akafanya hivi. Angalia vile hamna kitu kama hicho. Yammy ana heshima sana.
Sana sana.
Umenielewa? Yammy ana heshima sana na boyfriend wake tunamjua.
Mm.
Umenielewa? Tunajua mahusiano yake. Tunaishi kifamilia, ana heshima sana, wala hata sifikiri hivyo.
He, karudiana na Mbosso, au anaenda kwa Mbosso.
Sasa hapo jamani ache. Boyfriend wake tunamjua. Basi ivuje. Alafu ingekuwa labda ni ugomvi. Hivi kweli mtu ambaye eti sijui ugomvi, unajua wanaongelea hivyo kirahisi hicho kitu, yani tungewezaje kukaa sasa kwa furaha vile tuna saini?
Eh. Eti.
Yani ingewezekana vipi?
Lakini hujamtoza hela yote.
Sasa watu wanapokuwa wanakuja kumnunua msanii, wanamchukua msanii, si lazima kuwa kuna nani makubaliano ya mauzo, kwa sababu haiwi sio ndio maana watu wanaandika kila kitu wanacho.
Makubaliano.
Sijui hawajasoma vizuri ile barua. Unajua wanakuwaga wanaongea afu hawasomi vizuri maelekezo ya barua.
Hawajasoma.
Na hawajui biashara jinsi inavyokuwa inakwenda. Yaani anapokuwa anaenda sehemu nyingine ananunulia sehemu nyingine, that means lazima wale watu wamnunue kupitia kwetu, kwamba walipe kwamba sisi tumefika hapa, tunatamani mumfikishe zaidi, then wanalipa hela, then tunawakabidhi msanii.
Walipe.
Ndivyo hivyo nitakavyofanya. Tuna msanii mwingine tutamtambulisha mwezi wa 6. Ndivyo hivyo hivyo. Mungu akimjalia,
Wa kike wa kiume Nandy?
sisi tunasaini wasichana tu.
Wasichana, kweli kweli.
Ni The African Princess Label, ni wasichana tu. Hivyo hivyo mwanamke tutamtambulisha. Mungu akimjalia akawa famous kwa haraka. Ni wadau akifika dau namuuza, wanaenda kutangaza The African Princess.
Unampeleka sokoni.
Hiyo ndio biashara yangu.
Lakini mume unaye, mume unatamba naye.
Hiyo ndio biashara yangu ninayofanya. Wasitu bwana, sisi tushazeeka. Tunalea familia kama hivi, tunahangaika na naye anamwaga masoda huku chumbani. Hatuna mawazo haya. Yaani hatujafikia huko. Yaani hatuwezi kuko.
Mimi naambia kila siku, mimi sipendi ndoa zivunjike, hawasikii. Sipendi watu wagombane. Hawanielewi.
Sijagombana na mume wangu. Mume wangu. Baby njoo. Umesikia Juma ameniambia unatafuta cheni yako. Umekaa. Angalia kule kwenye dressing table. Juma nakwambia.
Ehe.
Juma anasema eti. Anasema Juma anasema kwamba eti tumeacha.
Billnass unamsaliti Nandy eh?
Mume wangu bwana mpole.
Unamsaliti Nandy na kwa Yammy eh?
Jamani, umenikosea sana heshima.
Ndio waje hao wanauliza eti.
Sijawahi kumsaliti mke wangu, sio kwa Yammy, sio kwa mtu yoyote.
Mungu awaepushilie mbali.
Naheshimu ndoa yangu, penda mke wangu. Hatuachani leo, sio wa baadaye.
Kwa heri.
Kwa heri. Oh.
Juma, tatu tunasema mitano tena, mimi na mke wangu milele tena, yaani tukifa tunaoana huko tena mbinguni milele tena.
Oh. Asante, nimeipenda hiyo.
Bye bwana.
Napenda.